Wakaazi wa Kamaindi sasa wamesema kuwa unyanyasaji wa chifu aliyeuawa siku ya Jumanne kulichangia kuuawa kwake.
Wakizungumza na NTV, wakazi hao ambao wengi wametoroka makwao kwa kuhofia operesheni ambayo inaendeshwa na polisi, wamesema kuwa chifu na familia yake walikuwa wanawadhulumu na kunyakua mashamba.
Mwanahabari wetu Melita Oletenges ana maelezo zaidi.
Uchunguzi wa mauaji ya chifu wa Kamaindi unaendelea, lakini sasa wakazi wanadai chifu huyo aliuawa kutokana na kunyanyasa raia kwa miaka mingi. Wakazi wasema alihusika na unyakuzi wa mashamba na mauaji ya kijana wa kiume mwaka uliopita ambaye mwili wake ulipatikana mwezi jana ukiwa umeoza katika mto Thuchi.
Watu wa boma yao atafanya makosa gani? Au yeye chifu mwenyewe sasa aoni hayo makosa, anapisa makosa, anasema huyu mtoto ama huyu mtu afanye hivi, anaonewa.
Hali hiyo ilikuwa ikiwaghadhabisha na walikasirishwa zaidi pale walipokatazwa kuchota maji mtoni Thuchi.
Mahali kunaenda mbuzi zetu zinaenda kunywa maji imefungwa na hiyo familia. Unajua chifu ni mtu ambaye ni wa serikali, lakini watu hata wengine wakifanya maovu wanasema kwa sababu wako na chifu.
Hawa watu wamesoma zaidi, na hao watu wa area hii ya kwetu sio wengi ambao wako na elimu. Sasa wanaweza kufanya nini? Kunyang'anya watu mashamba yao, ama wakiendelea kuwa wanatawala, hakuna mtu mwingine atafanya nini? Ataongea.
Hata hivyo, operesheni inayolenga kuwakamata wahusika wa mauaji hayo ingali inaendelea huko Kamaindi ambako kimya kimya kimetanda. Wakazi wengi wamehama na kuacha mifugo bila waangalizi.
Jina GSU. Watu wanasema hivi, fanya funjo uone. Sisi hatu ya kuona GSU pande tena ndio wanahofia. Lakini mimi kulingana vile nasikianga wanapiganga watu, lakini mimi nisema acha wanipige sasa, sasa nitatoroka, niko na mbuzi sasa nitaenda wapi?
Ingawa washukiwa watano walifikishwa mahakamani jana kwa madai ya kuhusika na mauaji ya chifu, wakazi wanadai kuwa mauaji ya chifu huyo huenda yakawapa mahasimu fursa ya kulipiza kisasi kijijini.
Na wewe nitakutanja na niweke jina lako, na nikiweka kwa maofisa wa security watakuja kwako direct na watasema wewe ndiye mshukiwa.
Wakazi wa eneo hili wameandamana mara kadhaa kuhusiana na unyanyasaji wa chifu bila kupata usaidizi kutoka kwa serikali. Serikali ya kaunti sasa imewataka maafisa wa usalama kufanya hima kuleta suluhu.
If you are an administrator, please listen to the people. You are actually an employee. You are an employee of the public. Those same people you think wewe ndio boss, they are the people who pay taxes.
Chifu Mayao Mukengu aliuawa Jumanne alipovamiwa na wakazi waliojawa na hamaki. Siku iliyofuatia OCS wa Chuka Joseph Kinyua aliuawa alipokuwa anatekeleza wajibu wake wa kumkamata mshukiwa huko Ugweri, kaunti ya Embu. Ya chifu katika kata ya Kamaindi iliyoko katika kaunti ya Tharaka Nithi na mauaji ya OCS wa Chuka katika kaunti jirani ya Embu imedhihirisha uhasama ulioko kati ya wakazi na maafisa wa serikali. Na ijapokuwa serikali inalenga kuwakamata wahalifu, chanzo cha uhasama huu unaendelea kuwa donda tu katika jamii. Melita Oletenges, NTV, nikiwa Kamaindi, kaunti ya Tharaka Nithi.